Na katika penalti 5 za ubingwa niko na vigelegele. Wathibitishie bwana. Inatosha, inatosha, inatosha. Tarehe ya kuzaliwa, penalti ya kwanza. Tajia tarehe tu ya kuzaliwa.
Tarehe 13 mwezi wa tarehe 14 mwezi wa 3.
Mbona unatafuta sana
Kwanza hujaniuliza tarehe ya kuzaliwa nani?
wewe?
Tarehe 14 mwezi wa 3.
Kama ungeandika penalti ya pili, kama ungeandika kitabu cha historia yako ya maisha, sehemu gani ingewagusa watu wengi?
Sehemu ya Yanga tu. Kwa sababu Yanga imenifanya nimetambulika katika jamii, nimeongeza watu.
Kivipi?
Unajua mtaji wa watu ni bora zaidi kuliko pesa. Na unanipa pesa natumia imeisha, lakini ninapokuwa na watu hizo pesa nitapata kwa huyu 1000, nitapata pale 500, na nikija nikizikusanya ni zaidi ya hiyo ambayo ungeitoa wewe kwa mara moja nikatumia na ikaisha.
Penalti ya tatu.
Ndio.
Kindoki, Yikpe, yupi alikuvuruga Yanga?
Kaka. Mwe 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 mwe. Nimemaliza, nadhani unamjua.
Yupi alikuvuruga?
Mwe mwe mwe, ipe mwe. Kaka, ndio maana ile ilikuwaga mateso. Acha tu wewe.
Penalti ya nne, shule ilikuwa inakaa madawati ya mbele, ya kati, ya mwisho na kwa nini?
Mimi nilikuwaga monitor. Kwa hiyo utajua mwenyewe mimi nilikuwa yani mimi nilikuwa kwa sababu mpole mstaarabu.
Kimbelembele. We kigelegele ni kimbelembele.
Kwa hiyo hata wanafunzi wenyewe kila tukiingia mwaka mwingine monitor tu tunaye huyo mpaka tukamaliza kidato cha 4 mimi huyo.
Penalti ya mwisho ya tano. Ili nyumbani wajue wewe upo, unaweka sign gani kwamba najua leo Vigelegele yupo nyumbani mshua?
Ya nyumbani yani uko wajue
Kwamba wewe leo yupo, baba yupo nyumbani.
napokuwa nyumbani kwenye familia yangu.
Sign gani unaweka wajua mshua yupo, hata mtoto hawezi kufanya ujinga ujinga.
Mi napokuwa nyumbani kwa familia yangu huwa nakuwa hivi. Mjambo, wao wenyewe kina shikamoo baba. Nakuwa yani sitaki zile za Tunu kalete nini? Yani tunafurahi tu kama familia, lakini kwa kuzingatia discipline aka heshima.